Wasn't campaigning for land grabbers to come and start claiming that our church properties are their properties. We cannot lose properties in this country. Na ni wengi wamekuja wanasema ni NIS, wengine wanasema ni DCIO, wengine ni polisi, ni wengi. So definitely government is involved, and it is sad, very sad that this is the government that we campaigned for. I'm yet to believe that they can do this to me. I'm the one who sold Kenya Kwanza, UDA in Nairobi County. Kuna mtu anatuambia wanafanya nini, wanasema tu wametumwa na MD wa Railways. Na MD wa Railways ajue hapa hakuna property ya Railways. Na MD wa Railways ajue kuna Mungu mbinguni. Vile mnasemanga nyinyi kwa serikali kuna Mungu mbinguni, hata kwetu kwa makanisa kuna Mungu mbinguni. If anybody in Kenya Kwanza government can dare touch my properties, je, na wale raia wenye hawana mtu wa kuwasaidia? Wamebomoa huko nyuma, kuna ukuta wanabomoa huko hata saa hii imesimamiwa, wanabomoa, wamebomoa, wamebomea huko, na walikuwa wamekuja tena tarehe 10 mwezi wa Februari wakaanza kubomoa from hapa, from the start. Sasa nasi tulikuwa na harusi, kanisa ilikuwa imejaa watu,
I've been a member of this church toka nikuwa mtoto mdogo and there have never been any land issue.
Na tuibangi mali ya watu sisi, we don't steal anything from anyone.
So hii kitu yenye na come up, nilikuja kama mbunge ku find out the truth. These guys have come, invaded this place, hawana any court order, hawana any eviction, they have nothing.
Nothing, absolutely nothing.
They're just claiming they are under from orders from above. And it is good that they have admitted there is a force behind it. MD Mainga is a person that ofisi yake iko hapa, less than 200 meters. Ni mtu mwenye anajua Bishop for a very long time. Alikuwa anafaa kuja hapa atuambie, kinaganaga atuambie. But you can see there is another force yenye iko nyuma yenye anataka kugrab shamba yenye iko hapa.
Yes, land grab, yeah.
And there's nothing short of that.